Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Wafanyabiashara wa soko la Kunduchi Pwani jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kufanyia ukarabati soko hilo ambalo kwa sasa limeanza kupoteza mapato kutokana na uchakavu uliopo. Huyu hapa ni Azizi Kindamba, ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matola.
Moja kati ya nguzo muhimu katika biashara huria ni masoko. Ubora wa masoko siku zote umekuwa ukitoa mwanga kwa wafanyabiashara kubuni mbinu mpya na za kisasa za kukuza biashara zao. Lakini kwa soko hili la Kunduchi Pwani lililopo manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, hali yake ni taabani. Clouds TV imetembelea soko hilo na kuzungumza na katibu wa soko hilo Zedi Mwinyi.
Changamoto tunazo nyingi. Kwanza soko linahitaji ukarabati, nadhani mnaliona lilivyo hili, lakini kwa bahati inavyosemekana kwamba manispaa zipo pesa wametenga kwa ajili ya soko hili. Kwa hiyo tunasubiri tuone kwamba utekelezaji wake utakuwa vipi.
Soko hilo limepakana na ufukwe ambao nao umeanza kuingia katika eneo la soko.
Ningeiomba serikali pia wakati inakuja kulikarabati ili soko, tuna ufukwe hapo ambao umeelekezana na ili soko, na soko hili kwa hapa katika mji wetu ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo tungeomba serikali pia itumie nguvu zake iturekebishie ufukwe hapa, kutuwekea mawe, yani kutuwekea ukingo wa mawe.
Uchakavu wa soko hilo unaelezwa kuathiri pia hali ya makusanyo ya ushuru katika soko hilo, kama anavyobainisha Ramadhani Ali, meneja anayehusika na ukusanyaji ushuru sokoni hapo.
Mapato yanapatikana kama kawaida, lakini kuna changamoto ambazo wavuvi wanazipigia kelele sana, hususan kama soko sio zuri, ila kwanza. Lakini pia ulinzi wa sokoni umekuwa hafifu. Kwa hiyo mvuvi anakuja hapa anauza samaki wake, mwingine anapolwa naomba na samaki au mchuuzi anapolwa samaki. Kwa maana mvuvi analalamika kwamba siwezi kulipa ushuru wakati samaki wangu hawana ulinzi.
Kwa upande wake, mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo, Saidi Mtanda, anaelezea namna kero hiyo inavyoyumbisha biashara zao.
Kama vitu vingi vya serikali tusaidie hali ya soko ilivyo, na tunataka sehemu ambao wafanya biashara ya samaki tutafutiwe sehemu ambao nzuri ya kufanyia nini biashara ya samaki. Tunatoa ushuru kama hivi, natakiwa soko liwe na ulinzi, kwa sababu masoko yetu yote yana ulinzi, feri,